Ukisikia kupokea kwa msimu, manake ndani ya upokeaji wa msimu huwa kuna kitu kinahusishwa majira. Manake unaposikia tunatamka msimu, manake tunamaanisha muda. Hauwezi ukatamka neno msimu pasina kuhusisha muda. Sawa eh? Kwa hiyo hali hii ya upokeaji nimesema inahusisha majira, lakini inahusisha neema ya Mungu. Sasa neema ya Mungu, tunaposema neema kwa lugha ya Kiingereza tunasema grace ama favor. Favor ni kile kitu ambacho unapewa kwa ajili ya kupokelea ama kupata kibali ambacho haukustahili. Hii tunaita neema, ama kwa lugha nyingine tunaita favor. Tunaelewana watu wa Mungu mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapogusa maisha yetu, anawagusa namba moja kwenye msimu. Anaweza akawajibu watu wake kwa njia inayoitwa msimu. Kwa hata wewe kuna vitu unapokea kutoka kwa Mungu kwa msimu. Lakini nikakwambia upokeaji huo wa msimu, nikakwambia unahusisha majira, kwa sababu kama tumezungumza msimu, maanake kuna majira lakini kuna neema. Sasa tunapozungumza neema, neema maana yake ni kupata hata kama ulikuwa hautakiwi kupata. Unapokea hata kama ulikuwa haustahili kupokea. Unapewa hata kama ulikuwa haustahili. Hii ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaweza ukaongezea ukasema hivyo, upokeaji huu unamtaka sana anayepokea kuyatambua vyema majira ya kupokea kwake. Mwishoni hapo kidogo nimekwambia andika hivyo, upokeaji huu unamtaka sana anayepokea kuyatambua vyema majira ya kupokea. Sasa naomba uzingatie mambo yafuatayo. Mungu anagusa watu kwa msimu. Lakini katika kugusa watu kwa msimu, nimesema sifa mojawapo katika kuwagusa watu katika msimu huo, anachokifanya ni kwamba anazingatia muda. Maanake kuna kitu kinaitwa muda kinakuwa kimehusika, kwamba msimu huu kuna baraka fulani zinaachiwa ambazo zimefichwa ndani ya muda, zimefichwa ndani ya msimu. Sasa wale wanaotaka wapokee wanatakiwa wazingatie sana kuyasoma majira na nyakati za kupokea kwao. Maana yake ni nini? Anayeweza kupokea hapa ni yule anayejua msimu wa kupokea kwake. Na ndio maana nikasema neema inahusika. Maana yake ni kwamba anayepokea si tu anayestahili, yoyote anayeweza kuyasoma majira ya kupokea akajiunganisha na wanaotaka kupokea, na yeye anapokea hata kama alikuwa stahili. Lakini baraka hizi za msimu, unaweza ukawa mwenye haki na umekusudiwa kupokea, lakini kama hautajua kushughulikia muda na kujua kwamba huu ni msimu wangu wa kuinuliwa, ni msimu wangu wa kubarikiwa, ni msimu wangu wa kufunguliwa, hata kama ulikuwa ni mwenye haki, kama hautajua muda wako sahihi, msimu wako sahihi wa kupokea, ule msimu utapita na utajikuta haujapokea. Maana baraka za msimu hazimwangalii mwenye haki tu, zinamwangalia aliye tayari. Nasema hivi, ziko baraka ambazo Mungu anaachilia. Anayepewa ni yule anayepokea, sio mwenye haki. Manake hizi zinaachiliwa Kwenye majira sahihi ya kubarikiwa. Manake yule ambaye atajua kwamba huu ni muda wangu wa kuinuliwa, akajiunganisha na wanaoinuliwa, anapokea. Ndio maana tuna kundi kubwa la wenye haki waliookoka wasiokuwa na akili, ambao mara nyingi wamezoea maisha ya wokovu, wamezoea Ukristo. Kwa hiyo muda wao wa kubarikiwa unapofika, unakuta wako busy na mambo yao, wanajikuta ule muda unavuka. Halafu anakuja mtu mwingine wa mbali sana, anakuja anapokea hizo baraka. Kwa mfano, nilikuwa Dodoma nikazungumza nao, nikawaambia kitu kimoja. Ule msimu wa kujenga kanisa, ule msimu wa ujenzi wa kanisa, kanisa lilikuwa katika michakato ya ujenzi. Ule huwa ni msimu wa watu kubarikiwa. Let me give you the truth. Let me tell you the truth. Niliongea nao Dodoma. Nikamwambia ule huwaga ni msimu wa watu kupokea. Kwa nini? Ukiona madhabahu inajengwa, pambana na wewe upate cha kujenga. Niliwahi kuwafundisha hapa. Nikwambia anayeshinda vita ni yule aliyejenga madhabahu. Oh. Anayeshinda vita ni yule anayejenga madhabahu. Ibrahimu alijenga madhabahu. Musa alijenga madhabahu. Magiant wote walipokuwa wanahitaji majibu kutoka kwa Bwana Mungu aliwaambia nijengeeni madhabahu. Na walipojenga madhabahu, madhabahu iliinuka sana. Lakini nikawagusia watu nikawaambia siku moja, kila mahali Waisraeli walipokutana na Mungu kwa namna ya pekee, ili waweze kutunza uwepo wa Bwana ule uliowatokea kwa muda huo, waliamua kujenga madhabahu. Na ndio maana nikakwambia haya majina ya Mungu unayoyaona, Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Shama, haya yote ni madhabahu. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Wakati Musa amepambana na Washami, wakati Musa amepigana, kipindi hicho Yoshua alikuwa anapigana, Musa yeye alisaidiwa na Haruni na Huri kunyanyua fimbo. Waliposhinda ile vita, uwepo wa Mungu wa vita unaoitwa Jehova Nisi uliwashukia. Walijenga madhabahu wakaiita Jehova Nisi. Kwa nini? Namna ambavyo Mungu aliwatokea kwa namna ya pekee, waliamua kumjengea madhabahu, target yao ikiwa ni nini? Ikiwa ni kutunza ule uwepo wa Mungu usije ukaondoka. Uwepo wa Mungu unatunzwa na madhabahu peke yake, na muujiza wowote unatunzwa na madhabahu. Kwa wakamjengea madhabahu. Imagine, jiulize, Waisraeli walikuwa wanajenga madhabahu ya Mungu jangwani, mahali ambako wanapita, sio kwamba wamekaa. Walikuwa wanasafiri wanaondoka, lakini waliacha madhabahu. Na kuonesha ni jinsi gani kuna umuhimu wa kumjengea Mungu madhabahu. Walikuwa wanapita, lakini walijenga. Kasome kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Gideoni. Gideoni alivyotokewa na Mungu kwa mfumo wa malaika, maandiko yanasema alitengeneza madhabahu eneo lile. Alitengeneza madhabahu na kaita ile madhabahu Jehova Shalom. Wewe unaita majina, lakini je, umeshawahi kumjengea Mungu madhabahu? Kwa nikakupa siri, yeyote anayeshinda vita ni yule ambaye amejenga madhabahu. Au washirikina mnaopambana nao, wao wana vilinge, wana madhabahu zao. Au waganga mnaopambana nao wana vijumba vya misonge wametengeneza. Anaweza kawa na nyumba nzuri self-contained, lakini nje ana chumba fulani. Anaweza kawa na nyumba nzuri ya gorofa, lakini kuna chumba fulani waga hawaingiagi watu wengine, ni cha kwake na miungu yake. Huyu kajenga madhabahu.
Usije ukadhani wewe Mkristo wa kawaida unaweza ukapambana naye ukashinda. Nikawaambia tuna Wakristo leo madhabahu inaweza ikajengwa na watu wengine na wao wamezubaa. Mtu anabarikiwa, wewe unakuja kupambana kuja kujenga choo. Wazee wamejenga madhabahu, wewe unakuja kujenga choo. Watu hawajui namna ya kupokea. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sisemi kujenga choo ni vibaya, lakini wakati hekalu linaanza kujengwa pale ni mahali pa kugombania baraka. Sasa hivi nina ujenzi, nilizungumza Dodoma, tena sikuzungumza kwenye mic, na baadhi tu ya wapendwa nikawaambia kanisani kwangu ninaanza ukarabati wa ofisi yangu kwa sababu mwezi wa 7 nina wageni. Najenga ofisi. Watu wakagombania, pastor, mimi naomba niweke hiki. Mimi naomba niweke hiki. Na wanajua kulenga kwamba ofisini kwa mchungaji ndo tunakoenda kuweka. Kwa sababu ofisi ya mchungaji ni madhabahu. Kwa sababu nitakuwa nahudumia. Kuna dada mmoja kutoka kanisa fulani alimfuata mama mchungaji akamwambia, ninaomba nimtengenezee kibao fulani cha kisasa, mpaka akatuonesha na sample chenye jina la pastor atakuwa anaweka mezani kwake. Na yule dada mpaka kesho anapigaga, jamani ofisi bado tu niwatengenezee. Kuna mwingine akasema naomba mimi japo hata kiti kimoja cha ofisini. Kile tena anasema kile unachokalia wewe. Nikamwambia subiri kwanza. Wakati tunajenga hii madhabahu, kuna dada mmoja siwezi kumtaja, amekuwa akishiriki pia kujenga hasali hapa, amekuwa akishiriki sana kuijenga hii nyumba ya Bwana kipindi hicho mwanzoni. Siku moja akanipigia simu anataka atutengenezee hii mimbali. Akanionyesha na sample. Nilimwambia subiri kwanza, kwa sababu niliona waumini wangu wanakosa kabisa cha kuweka madhabahuni. Kila kitu wanajengewa, watapokea nini? Nitakuwa na waumini maskini. Unakumbuka mzee? Nilikwambia kuna mtu kachukua tenda hiyo. Mzee akaniambia ninaomba mimi tu walau hii mimbali. Nikamwambia sawa, nikamruhusu. Yeye ndo akanunua hiyo. Na by the way nigongelee nyundo kabisa. Sasa hivi tuna ukarabati wa ofisi ya mchungaji. Tunahitaji kuweka tiles, tunahitaji meza kubwa, kiti, sofa la ofisini. Na mimi natoa hii tenda. Najua watu wa Ulaya watafanya. Kuna watu wako serious. Watu wa nje nje. Unapowapigia makofi manake unaruhusu kwamba wabebe baraka. Na by the way, baraka hizi ziko huru. Ndio maana nikakwambia ziko baraka za msimu ambazo Mungu anaziachilia, ambazo ule msimu ukipita hauwezi kuzipata tena, kwa sababu madhabahu ikishajengwa utajenga tena. Hivi unajua mpaka masofa haya ya madhabahuni ambayo tutaweka, kuna mtu mwingine hasali hapa, na by the way ni Mluteri, siwezi kumtaja jina, lakini akasema baba, hapana baba, tunaweka viti vya plastiki madhabahuni. No daddy, no. Naomba unipe budget yako, tulete viti vya aina gani? Nikamwambia mwanangu, nilikuwa napanga tuweke, zinaitwa nini? Ni England sofa, ni aina gani zile? Zinakuwaga kama zina nakshi ya gold juu. Nimeenda nikagoogle nikakuta ni milioni 12 sofa seti moja. Nikasema why? Nikasema Bwana, hatuna mashaka na wewe, ila tunakuamini. Sema amina. Bado tunaendelea kuamini. Amen. Ni kwa nini ninakwambia kanisa lolote lenye uwepo wa Mungu linapokuwa katika hali ya ujenzi ni msimu wa watu kupokea? Kwa sababu kanisa likishamaliza kujengwa huwezi kusema tena utajenga, vitabaki ukarabati mdogo mdogo. Likijengwa limefanya nini? Aliyebeba baraka hizo amefanya nini? Amebeba, huwezi kumnyang'anya. Na nikakwambia baraka, niliwahi kukwambia baraka anayepokea si anayestahili. Anayepokea ni mwenye ufunguo wa hizo baraka. Na ufunguo wa baraka, especially baraka za msimu, ni baraka ambazo unatakiwa ujifunze namna ya kupokea.
Maana yoyote ambaye atapokea atapata, hata kama sio mwenye haki, hata kama sio mzaliwa wa hilo eneo, hata kama sio mkazi wa eneo hilo. Jamani, nawaambia ukweli. Na ndio maana aliyekuwa anastahili kupokea baraka za mzaliwa wa kwanza alikuwa nani? Esau. Lakini baraka zikaenda kwa Yakobo. Kwa nini? Yakobo alitoa kwa baba yake, wakati Esau bado anashangaa shangaa. Na kwa sababu tayari Yakobo alikuwa anajua namna kufungua mikono, alivyoachilia ile sadaka kwa babake, baba akala. Alivyokuja Esau anataka apokee, hakuweza kupokea kwa sababu mzee Isaka alikuwa amekula vya watu. Tayari walikuwa shagonga muhuri kwenye zile baraka. Zile nazo zilikuwa ni baraka za msimu ambazo zilishuka. Shida ya baraka ambazo zimefichwa kwenye muda maalum waga hazipoteagi, lazima zipate pa kwenda. Akija mwenye haki akichelewa kuzipokea, zitaenda kwa asiyestahili, lakini waga ziendi bila kuwa na mtu, lazima zitapata mtu. Utasema mtumishi, imekaje? Wakati Yesu anakuja ulikuwa ni msimu ambao umepangwa, yalikuwa ni majira ya mwana wa Adamu kuja. Wakwake ambao walikuwa wenye haki wake Israeli walimkataa. Akasema alikuja kwa walio wake, hawakumkubali, akaenda kwa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa lazima aje apatikane mtu wa kupokea. Ndio maana anasema nao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Okay, wale waliomkataa waligeuka kuwa watumwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Kuna mahali unanielewa? Baraka za msimu nasema hivi, zinaposhuka ziangalii wewe ni nani, zinaangalia je, unajua namna ya kupokea? Ukijua namna ya kuzipokea unazichukua. Hazikuulizi wewe unastahili, wewe sijui ulishafunga sana. Na ndio maana kuna watu wanafunga na kuomba. Tunakutana na watu wanakuambia, pastor, nilishafunga sana, nimeomba sana, nimefanya, lakini bado. Alafu unakutana na mtu mwingine hajawahi kufunga, hajawahi kuomba, ndo kwanza kakurupuka kaingia kanisani wiki moja, wiki mbili, mbwe, mambo yanabadilika, maisha yake yananyoka. Unajiuliza ni nini? Wewe ulienda kwa mazoea, hujui namna ya kupokea. Hujui namna ya kupokea. Nilikuwa nazungumza na yule mama aliyejenga madhabahu hii leo jioni, akanipa ushuhuda mkubwa sana. Moja kati ya ushuhuda ambao amenipa, kuna adui zake fulani walikuwa wanapambana naye. Nikamwambia mama, tupige kitu cha mafarakano tuwafarakanishe. Tukaomba tukawafarakanisha adui zake. Na yule mama akijaga hata nikute nimechoka vipi, lazima nimuombee. Huwezi ukaacha kumwombea mtu ambaye amefanya kazi ya ufunguo. Nikamtegemeza. Walifarakana vibaya sana wale jamaa, mpaka yeye mwenyewe tulikuwa tunaongea naye jioni ya leo. Nikamwambia mama, tunaanza tena maombi mengine ya shukurani, lakini pia tunakamata lango. Unanielewa ninachokwambia? Kuna watu wanabarikiwa, sio wa nyumba hii, wanatokea mbali. Lakini kwa nini? Walijua wakati wewe umezubaa, wao walijua namna ya kukamata baraka. Tunaenda sambamba, watu wa Mungu. Sasa kuna namna ya kupokea unatakiwa uijue. Ukikosea namna ya kupokea, kuna mahali utakwama tu. Sasa nimekwambia ziko baraka za kupokea ambazo ni za msimu, lakini nimekupa sifa hizi zimefichwa kwenye muda, lakini zimebeba kitu kinaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu manake yoyote anayestahili na asiyestahili anaweza kupata. Lakini jambo jingine, hizi baraka huwa zinahusisha pia kikundi cha watu. Sasa nadhani kuonesha maandiko. Andika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kuna baraka zimefichwa kwenye msimu. Usipojua kuyasoma majira kwamba haya ni majira yangu ya kuinuliwa, Kanisa la Bawoji Ministries sasa hivi haya ni majira ya kuvuna baraka. Muda gani? Ni muda wa ujenzi, bado tuko kwenye ujenzi. Unakomaa. Tukishamaliza ndo tumemaliza. Tuwezi tena kuwa na sadaka ujenzi wakati tumemaliza kanisa. Hatufanyi utapeli sisi. Ujenzi kila siku ujenzi. No, tukimaliza tumemaliza. Manake sasa hivi ni muda wa baraka. Tuna ununuzi wa kitu fulani. Ndio unavuna, kwa sababu hautuwezi kununua daima. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na sio Bawoji tu, kanisa lolote ambalo linatembea na uwepo wa Mungu. Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Maana yake ni kwamba ule wakati wa kupanda ni wakati ambao umekusudiwa. Maana yake kila kitu kina majira, kuna wakati wa kupokea. Sasa usipojua kuyasoma majira kwamba msimu huu, mwezi huu tumemaliza mwezi wa 6, okay, tunaingia mwezi gani? Okay, mwezi. Okay, imekaaje? Ukishajua hivyo hutacheza na muda. Maana hizi baraka zimefichwa kwenye muda. Namba mstari wa 3 anasema wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Sasa maana yake ni kwamba kama hautajua kusoma muda, unaweza ukawa wakati wenzio wanajenga, wewe unabomoa. Wakati wa kutupa wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Hizi ni nyakati ambazo Bwana ameziweka. Manake kama Bwana ameweka hizi nyakati, shida inakuja wakati wako wa kupokea, unapokuwa haupo kwenye position ya kupokea. Manake anatuambia kwamba kama kuna wakati wa kupokea, manake wakati wa kupokea ukija na wewe hukuwa tayari kupokea, ukidhani kwamba unaweza ukapokea kila wakati, ule msimu ukipita umepita, manake huwezi kupokea. Wapendwa wangu, ziko baraka za Bwana ambazo Mungu aliziachilia kwenye kikundi fulani katika msimu fulani, ambapo hawa watu hawakuzingatia kama ulikuwa ni muda wao wa kupokea, mpaka wakajikuta ule msimu umepita. Kitabu cha Danieli sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu kile cha Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Bwana linasema katika Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema, na katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, anasema mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Mstari wa 3 anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nisikilize. Unaposoma vizuri katika maandiko haya katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaona ya kwamba ilikuwa ni kipindi cha uhamisho wa vijana wa Yerusalemu waliohamishwa kuelekea uhamishoni Babeli, wakiwemo akina Shadraka, Meshaki na Abednego pamoja na Danieli na vijana wengine wenye hekima na akili nyingi waliochukuliwa kutoka Yerusalemu. Na walichukuliwa na mfalme wa Kikaldayo aliyekuwa anaitwa Nebukadreza. Sasa imefika time mpaka anatawala mfalme mwingine zaidi ya miaka iliyokusudiwa wao kukaa utumwani. Lakini katika maandiko matakatifu manabii walikuwa wametabiri kwamba wale vijana wa Yerusalemu watawekwa huru kwa msimu gani. Kwa hiyo kukombolewa kwao kulikuwa kumefichwa ndani ya msimu. Sasa Danieli akawa Hajajua kama muda wao wa kutoka utumwani ulikuwa umefika. Akawa hajui kama muda wao wa kutoka kwenye zile changamoto na mateso ulikuwa umefika. Sasa ikamlazimu Danieli arudi kwenye vitabu kwenda kusoma. Alivyorudi kwenye vitabu ndo akagundua kwamba muda sahihi wa wao kuguswa na Bwana ili watoke utumwani ulikuwa umefika. Alivyovisoma vile vitabu ndo akagundua, ndo akaanza kujiandaa kupokea. Kwa nini? Msimu wake wa kuinuliwa ulikuwa umefika. Kuna watu kabisa majira yao ya kuinuliwa yameshafika. Majira yao ya kuondolewa kongwa la utumwa wa mateso yameshafika. Majira yao ya kupata watoto yamefika. Majira yao ya kuolewa yamefika. Majira yao ya kupata kazi yamefika. Majira yao ya kupandishwa cheo yamefika. Lakini hawajajua kusoma majira na nyakati ya kwamba huu ndio muda uliokusudiwa na Bwana wa wao kuinuka. Kwa hiyo wamezubaa, wakiitwa kuja ibadani hawajui. Lakini nipo hapa kukutangazia ya kwamba wakati wa kuinuliwa ni sasa, wakati wa kubarikiwa ni sasa, wakati wa kuinuliwa kwako na nyumba yako ni sasa. Maana kama Bwana ameanza kutufundisha namna ya kupokea, maana yake ni muda wa kupokea kutoka kwa Bwana. Na mimi ninakutamkia kwa jina la Yesu, kama kulikuwa kuna jambo ulikuwa unalitarajia, muda wako wa kuinuliwa ni leo, muda wako wa kuinuliwa ni sasa. Msimu wa kupanda viwango vipya ni huu. Kama unanielewa sema amina, amina. Piga makofi kwa Bwana, glory. Haleluya, haleluya. Moja kati ya kitu ambacho shetani anapambana na anakifanya sana ni kuwa divert watu wa Mungu, kuwachezesha kukaa nje ya muda. Moja kati ya kitu ambacho shetani anafanya ni kuhakikisha wewe ucheze nje ya muda. Manake muda wako wa kubarikiwa kama ni leo. Ndio maana fuatilia asilimia kubwa ya watu ambao waga hawaji kanisani siku za mikesha za maombi. Mfano kama mkesha huu ambao tumeutangaza kabisa. Yaani wale waliokusudiwa, adui anapambana nao kwamba leo si ndio unapokea, yeye anaujua muda, wewe hujui. Siku zingine unaendaga, siku ambayo unaenda kupokea unachengeshwa. Kwa nini? Ni msimu wako wa kubarikiwa. Utasema nini? Jana nilikushuhudia kuna binti mmoja Dodoma. Yaani eti mimi naingia Dodoma, natuma message kwenye group la wale mabinti ambao ni single ladies. Naambia niko Dodoma, njooni kwenye semina leo, nitakuwa na maombi kwa ajili yenu tu. Wengine hata kujibu, anaziona message hajibu. Eti nimerudi huku ndo ananitafuta eti, yani moyo ulikuwa umeinama kabisa, yani kwa nimekata tamaa. Hasa umeinuka inuka jana. Ulivyohubiri jana, nilivyohubiri kwenye group lao ndo moyo wangu kainuka na nini. Kwa hiyo ni nikamwambia, kwa hiyo nikamwambia uje da. Oh, si ni na nini na nini na nini. Nikamwambia okay. Mpaka sasa hivi najifikiria kwa kweli. Nimemwambia ngoja nijifikirie. Mimi sidili na wapumbavu. Lazima ujue muda wako wa kufunguliwa. Lazima ujue muda wako wa kuinuka. Kuna mahali tunaelewana watu wa Mungu. Serious. Lazima ujue kwamba this is my time to raise up. Na mara nyingi Mungu adui akishajua kwamba muda wako wa kuinuka umefika, unaanza kuwa mtu wa mudi. Unaanza kuwa mtu wa kiburi, yani unataka paka ushawishiwe sana, ubembelezwe. Abembelezwi mtu. Hivi kwenye kula kuna mtu anabembelezagwa wakati wa msosi? Ni one call. Usipoitika mwanangu unakuta sahani. Kanisa letu sisi ni kama kipindi ushakula chakula cha kisinia wewe. Familia mnapiga kitu cha roundabout hapo. Mimi ni kwa, unajua mimi ni mrafi wa baraka mpaka leo, nazivuna baraka za Mungu kweli kweli. Of course mimi nilikuwa napiga sana msosi by then. Mimi ulikuwa usithubutu kukaa na mimi kwenye round. Wali umewekwa kwenye kisinia, nilikuwa nakula mpaka natoboa mipaka ya wenzangu. Unashangaa nimekutembelea jirani, habari yako? Shavunja mipaka. Natembeza. Unakaaje na wazembe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kula nimepunguza tu baada ya kukutana na Mtanga. Nilivyooa Tanga kidogo sasa nikaanza kupikiwa chakula kilaini kinamwagika kwenye sahani namna hii. Chakula nikajikuta nazoea. Zamani sisi tulikuwa hatuli kushiba, unakula kumaliza.
Unajua kula kumaliza, kwamba kama umewekewa hotpot kubwa mpaka iishe ndo. Siku hizi unakula kushiba, tumbo likishajaa unasema oh. Mwanzoni unatakiwa kuwa mrafi wa baraka kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Naambiaga watu the limit is the sky. Jifunze namna kupokea na kuteka baraka. Baraka ziendi kwa wapuuzi. Unataka kwenda kwa mudi? Eti yani mtumishi, yani nilichelewa tu, yani nilipata wageni. Mgeni gani anakuja bila taarifa? Akija bila taarifa mwambie bana, mimi naenda kanisani, either tuende ama nikuache. Yaani uniachishe kupokea baraka zangu eti mgeni? We thubutu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada ananipigia simu, nimesharudi niko da. Nilivyokuwa Dodoma 2 weeks hajaonekana. Nikiwa huku sasa ndo simu zimekuwa nyingi. Anataka maombi. Ah, mimi nakuombeaje peke yako? We nani bwana? Yaani mimi niko mai masaa. Kuna watu bana, of course wapo ninaowaombeaga peke yao. Wapo wanangu, siwezi kukataa. Lakini siwezi kuombea mtu nimekuja mkoani kwako nimekaa na haujaja. Ndivyo ilivyo. Wakati Yesu amekuja hawakujua kama ni msimu utapita. Nilishawahi kukushuhudia kuna dada mmoja ambaye msimu wake wa kufunguliwa tumbo lake la uzazi ulikuwa umefika. Lakini kuna majini yalikuwa yametumwa kwenye tumbo lake kwamba yahakikishe hazai. Yale mapepo yalivyoagizwa, yule dada alivyokuja kwenye semina akaombewa, yale mapepo yakalipuka. Yakasema huyu tumeagizwa asizae. Yakapelekewa moto, yale mapepo yakatoka. Yule dada hakuwa serious na kujisimamia. Yale mapepo yakarudi tena kwa mara ya pili. Zamu hii yalivyorudi yakamtengenezea kisirani. Huyu dada akajikuta anamchukia mtumishi. Yule mtumishi ulikuwa ukimuuliza kuhusu mwalimu anayehudumu, tulikuwa tunahudumu naye. Yanasema yani mimi namchukia mtumishi fulani, yani namchukia, tunaona anajishaua. Ukishaona hivyo una pepo la kukutenganisha na watu. Ukiuliza kwa nini unamchukia, ni sijui tu, yani namuona ananikela. Si namuonaje? Ukiona hivyo wewe ndo una mavitu, sio yeye. Akawa haji kwenye semina, anatafutwa mpaka anapigiwa simu. Niko busy, mtumishi anajichekesha kinafiki. Aha. Mtumishi akamaliza, tukamaliza semina tulikuwa naye. Tumekuja kurudi msimu uliopita. Dada yuko vizuri. Yuko vizuri, ana amani, anataka kuja ibadani. Kweli akaja tena anatupigia simu, vipi mtakuwepo? Nimeambiwa, nimeona tangazo tu. Akaja kakaa siti ya nyuma, anaabudu vizuri na nini. Maombi yameendelea, yameendelea, dada akalipuka tena. Akaletwa mbele. Wakati anaombewa yakasema sasa hivi hata kama mtatutoa hakuna shida yoyote, tulichotuma tumefanya nini? Tumemaliza. Mmefanya nini? Tumegeuza ugonjwa kwenye tumbo lake la uzazi, tuliweka uvimbe. Kwa hiyo akaenda kwa daktari akaambiwa atapata kansa. Kwa hiyo kizazi kikatolewa. Kwa yeye aliinuka kitandani akimtukuza Bwana, asante Bwana, umeniokoa na kansa. Kumbe kizazi kimefanya nini? Kimeondoka. Kwa hata alivyokuja kuimba, alikuja kuimba, alikuja kwenye semina amefurahi, anasema walau Mungu kamwepusha na kansa ya kizazi. Kumbe ni mapepo. Yakasema tuligeuka kuwa kama uvimbe ambao una dalili za kansa ili apate kutolewa kizazi. Kwa hiyo hawezi kuzaa. Yamemaliza agenda. Msimu wake ulikuwa ni msimu wa kufunguliwa. Na alikuwa ni, sikiliza, nawaambiaga watu, you can meet God in everywhere. God is in everywhere, but you can never meet God in everywhere. Mungu yuko kila mahali, lakini si kila mahali utakutana na Mungu. Mungu anaweza kawa anapatikana kila mahali, lakini mahali ambapo amekusudia kufungue wewe ni sehemu tofauti. Unasema mtumishi, imekaaje? Kwani kulikuwa kuna sababu gani Mungu amwambie Ibrahim toka wewe na nyumba yako, Wewe ukae mbali na nyumba yako uende mpaka mahali nitakako kubariki. Kwa nini asingembariki pale pale? Kwa nini amtenge? Manake Mungu yuko kila mahali, lakini si kila mahali utafanya nini? Utakutana na Mungu. No. Sasa watu mnatakiwa kuelewa hii. Baraka zake zilikuwa zimefichwa kwenye msimu. Alitakiwa atulie, ajitunze ili apate kupokea, lakini muda wake wa kupokea ulipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umeisha. Muda wangu umekimbia sana. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Upokeaji huu mara nyingi nimekwambia huwa unakuja aidha kwenye kundi hata kwa mtu mmoja, lakini unakuwaga ni upokeaji wa msimu. Upokeaji wa msimu. Na kusomea tena Luka sura ile ya 19 mstari wa 41 mpaka 44. Luka, Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 41 mpaka 44, anasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira. Sema majira. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Maana anakuambia kwa sababu hukutambua majira ya kuokolewa kwako. Ulikuwa ni msimu wako wa kuokolewa. Ulikuwa ni msimu wako wa kuokolewa. Ulikuwa ni msimu wako umekuja wa kujiliwa, lakini haukujua kama ulikuwa ni msimu wa kujiliwa kwako. Ukapuuza, ukaishi kikawaida kawaida, ukakaa kimazoea, haukupokea. Israeli inatamkiwa na Yesu mwenyewe. Yesu alivyoiangalia Yerusalemu akalia, akasema huu ndio ulikuwa msimu wa kukombolewa kwao, huu ndio ulikuwa msimu wa kuinuliwa kwao, lakini wamefichwa, hawajui. Kataa kufichwa machoni pako. Msimu wa kubarikiwa kwako unapofika kwa jina la Yesu, sema amina. Ziko baraka watu wa Mungu ambazo zimefichwa ndani ya muda. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 45. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 5 mstari wa 45 anasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Umeelewa? Sasa nataka nikwambie baraka zilizofichwa katika msimu ama kupokea kwa msimu ni kama ilivyo mvua. Mvua inanyesha kwa watu wote, lakini wale wanaoandaa mazingira, baraka za Mungu nilishawahi kukwambia ni kama mvua. Kuna baraka za msimu ambazo zinakuja kama mvua, inawanyesheaga watu wabaya na wema the same. Lakini mvua ina misimu. Kuna msimu wa mvua. Kwa ili uweze kupata baraka za mvua ambayo inakuja kwa msimu kutoka kwa Mungu, ni lazima uwe umejiandaa kuipokea hiyo mvua. Kuna mtu ananielewa? Ili uweze kupata mazao ni lazima ulime, uandae shamba. Unapoandaa shamba, mvua inapokuja inashuka kwa watu wote. Wale walioandaa shamba ndio watakaopata baraka. Kuna mahali tunaelewana? Lakini kuna watu ambao wanajua kupreserve maji ya mvua. Maji ya mvua yanaposhuka unajiandaaje? Yanaposhuka yanashuka kwa jambazi, yanashuka kwa mchawi, yanashuka kwa mganga na kwa watakatifu. Sasa wewe mtakatifu ukikosa akili ya kupokea, washirikina na waganga wakapata akili ya kupokea, wakafanikiwa, utamlalamikia Mungu? Ndivyo baraka zilivyo. Ndio nimekuonesha hapo kwamba huangazia jua walio wema na waovu, lakini huwanyeshea mvua walio wema na waovu hali kadhalika. Sasa mara nyingi hizi huwa ni baraka za msimu na kupa.